Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Hivi kwa nini unataka kujifanya mjanja mjanja sana sasa hivi? Kwa nini unataka kujifanya wewe yani umekuwa kama vile ndo kila wakati unataka kuniyumbisha yumbisha kama maji yaliyokuwa kwenye ndoo afu yapo nusu. Sio?
Pole. Sasa unafanya hivyo?
Sikia kichefuchefu.
Kunywa basi maji.
Niletee kipande cha ndimu. Niletee kipande cha ndimu.
Tena.
Wewe nipeleka kule alafu ile kitu hapa nimekimbia ndo ile ile nimekuta kwa ile dokta kule.
Ndio ile ile nini?
Toka hapa. Sikiliza nikwambie, amesema iko mkasi, iko wembe, iko na ile kitu ambayo ina ncha kali.
Unajua nyinyi watu ambao mna vipesa kidogo, vipesa vya chumvi, waga mnadharau watu kama sisi ambao na...
Habari yako dokta?
Salama, za kwako?
Salama. Naona ndio umeingia muda si mrefu.
Ya, ndo nimeingia nilikuwa natakiwa
Dokta, kuna changamoto moja inanitatiza sana kichwa changu. Kuna mgonjwa kaja, ana tatizo la kufanyiwa tohara. Alikuja yeye na mke wake. Lakini jinsi nilivyomuona ni muoga. Muoga sana sana. Huwezi amini, alidiriki mpaka kunikimbia. Nilikuwa na ili sasa ni changamoto.
Ni kitu gani alisema kinamkimbiza hawa ambacho hakina muogopesha?
Aliniuliza ni vitu gani ambavyo tunatumia kwa ajili ya tohara. Nikamtajia. Naona mtu labda vilimuogopesha.
Okay. Sasa unafikiri nini? Unafikiri umlete kwangu niongee naye au utafanyaje?
Yes. Nilitaka nikuletee wewe ili uweze kumpa ushauri. Kwa sababu mimi kila nilichomueleza lakini naona haelewi.
Ndio unafikiri kama umri gani hivi?
Ni kijana mkubwa, ana mke. Kijana mkubwa.
Sasa nafikiri si mbaya, kitu ambacho unaweza kukifanya ni kumleta kwangu. Alafu mimi nikaongea naye.
Sawa, haina shida.
Sawa?
Sawa, haina shida.
Basi nafikiri fanya utaratibu mlete kwangu kabla hata sijaanza kazi nyingine.
Haina shida.
Karibu Bwana Kapalai.
Ashe sana mkubwa. Nimekuja na mama hapa.
Okay, vizuri sana na tunapenda sana unapokuwa unamuhusisha mama kidogo kwenye mambo kama haya.
Hapa yaani hapa imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu yetu amenihusisha sana huku.
Aha. Basi inabidi nimpongeze sana mama. Mama yako anaitwa nani? Ama huyu mke wako anaitwa nani?
Mke wangu bwana na jina lake ni la Kiregesa. Sasa mimi Kiregesa kidogo imekata na nini kona.
Naitwa Rachel.
Hiyo.
Aha. Karibu Rachel.
Asante.
Kwanza nipende kwa kukushukuru kuchukua nafasi ya kuweza kuona kwamba hili swala ni la msingi sana.
Kabisa.
Bwana Kapalai, mke wako ni mke jasiri sana.
Sana.
Na naweza kusema Mungu kakusaidia.
Kweli, kweli.
Umeona eh?
Kweli.
Kwa sababu anataka kila kitu ambacho kiko kizuri sana katika maisha yako uweze kukipata.
Kweli.
Na ni wachache sana ambao unaweza ukawashauri waume zao kuwaleta katika sehemu kama hii.
Kweli.
Lakini pia nipende kukushukuru wewe kuweza kuchukua hatua ya kuweza kufika katika hospitali. Maana kuna watu wengine wanaenda sehemu nyingine ambazo hazifai, wanatumia vifaa ambavyo si salama. Lakini unapokuja hospitali unapata vitu ambavyo ni vizuri hata kwa afya yako.
Ni kweli.
Lakini Bwana Kapalai, utapenda nikuite rafiki?
Ndio. Mimi sana tu, hata sisi wenyewe tunaitanaga hata rafiki.
Okay. Basi nimeshukuru kusikia hivyo, napenda nikuite rafiki.
Rafiki eh?
Okay. Sasa rafiki yangu, nasikia siku za kwanza ulikimbia. Ukukimbia, uliondoka. Uliondoka.
Dokta akakimbia huyu.
Niliondoka kwa sababu ile daktari ile mwingine ameleta mavitu, ameleta mamkasi, ameleta makitu ambaye huyu nilishamwambia kitu ambaye nilikimbia kwale kule kyote kijijini. Nikasema sitaki hiyo mambo. Unaona?
Okay.
Kwa mambo unamkata mtu alafu baadaye tena unarudishia tena unakata na mimi tena baadaye. Nikasema hapana, wewe si unikata mimi na machuma chuma hiyo.
Mm.
Unajua dokta, alichokosa ni elimu jinsi ya operation inavyofanyika.
Basi ndio. Mm.
Kwa hiyo labda ningependa umuelezee jinsi inavyofanyika na vifaa vyenyewe, umpe ushauri, umpe ile elimu kwa ujumla.
Mm. Mm. Mm.
Ndo alichokosa. Kwa hiyo tunaomba tu nisaidie kwa hilo.
Nashukuru. Bwana Kapalai ama rafiki.
Mzee.
Niite rafiki pia.
Rafiki.
Yeah. Ndio maana sitaki kusema kwamba ulikimbia.
Hamna, sikukimbia.
Uliondoka.
Sikukimbia eh.
Na nafikiri hapa mama pia naweza nikamkosoa kidogo kwamba hukukimbia.
Eh. Eh.
Kwa sababu ninavyojua rafiki kama wewe huwezi ukakimbia.
Mimi siwezi
Okay. Na cha msingi ambacho nafikiri naweza nikakisema katika hili,
Eh.
ulikutana na daktari wa kwanza na tatizo lako akawa amelileta kwangu, na kama ulimwacha yeye ukaja kwangu, sasa umekuja sehemu ambayo ni salama sana.
Mm. Safi. Ndio na nilimwambia hata huyu.
Yeah. Umekuja sehemu salama kwa sababu kwanza vitu ambavyo tunavitumia sisi ni vitu ambavyo ni salama sana.
Eh.
Yawezekana vitu vikawa ni vile vile ambavyo vinatumika huko ambako unapafahamu, lakini vikawa vinatofautiana kwa ubora, lakini pia vikawa vinatofautiana kwa jinsi ya utendaji kazi.
Mm. Mm. Eh.
Mimi kama mimi sitampa kazi mtu mwingine, nitaifanya kazi mimi mwenyewe kwa kutumia vifaa vile vile ambavyo pengine uliviogopa kwa wakati wa kwanza ama hukutaka kuvitumia kwa wakati ya kwanza.
Ngoja, wewe ndo unafanya. Sio mtu mwingine.
Nitafanya mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Wewe si rafiki yangu?
Hapo sasa ndio umezungumza maneno.
Eh.
Sio mtu anapeleka mtu mahali ambaye hata mjui. Bora hata wewe hapo ambaye nimefanyana fanyana hata na mimi.
Mm.
Wana leta mnamuona sasa huyu hapa ndo mwenyewe.
Hebu tulia.
Huyu ndo mwenyewe sasa. Toka.
Sasa rafiki, kwanza mimi nafurahi kwa kwako kuna ni kukubali.
Eh.
Sawa?
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Eh? Sasa cha msingi ambacho tutakifanya,
Eh.
tutataka tulifanye ili swala mapema iwezekanavyo.
Eh.
Kama ikiwezekana leo itakuwa ni vizuri, kwa sababu umenikuta mimi leo niko free, sina kazi nyingine ninafanya, ndo naingia kazini kwanza.
Eh.
Kwa hiyo nikilifanya hili la kwanza, na wewe utakuwa umepata baraka za mkono wa kwanza.
Kweli. Kweli, kweli, kweli. Alafu kitu moja nafanya kwa sababu mke wangu bwana.
Mm.
Si unajua mambo ya nyumbani.
Mm.
Sipatagi mambo ya nyumbani. Ile chakula usiku sikuli.
Ah.
Sasa nashindwa nikasema hii nafanya pia kwa ajili ya mke wangu.
Basi nafikiri huyu mke uliye naye natamani hata mimi kwenye maisha yangu ningekuwa nimepata mwanamke wako.
Umeona wivu umeanza hapo.
Unajua Spencer, kama nilivyokuambia, kuna jamaa amekuja hapa. Kwanza kaingia bila hodi. Nimekaa hapa, nilikuwa nasoma soma mambo yangu. Namuuliza vipi, mbona umeingia bila hodi? Ah, jamaa hawezi kunijibu. Nikamwambia karibu. Lakini mwisho wa siku yule jamaa akaanza kupiga kelele na kusema niachane na mke wake. Mke wake, nikauliza mke wako nani? Akaniambia Walda. Na mimi fika najua kabisa kwamba Walda hana mume. Yule jamaa kapiga kelele kishenzi na kunichimba biti. Alafu anaonekana ni mtu fulani ambaye ana viela hela kidogo. Sasa hapo nashindwa kujielewa, Walda ana mume wakati Walda aliniambia hana mume. Hebu naomba unishauri rafiki yangu.
Unajua Benja, yaani wewe kila siku umekuwa ni mtu wa majanga, lakini labda nikushauri kitu kimoja Benja. Waswahili wanasema kwamba kuliko uishi kwenye jumba bovu, jumba ambalo wakati wowote pakitokea upepo linaweza likaanguka na likakuangukia likakuletea madhara, ni bora uvunje jumba hilo uishi nje sehemu ambayo itakuwa ni salama. Namaanisha kuwa kama tayari huyu mwanamke kuna mtu ambaye anasogelea na kusema ni wa kwake, wachana naye. Wako wanawake wengi sana ambao hawana watu, kuliko ng'ang'ane na kitu kimoja ambacho kitakuletea matatizo Benja. Na isitoshe wewe ni rafiki yangu sana.
Kwa hiyo Rafiki yangu, naona hapo unakotaka kuelekea siko. Nimekuita hapa ili uweze kunishauri, sio kunishawishi mimi niachane na yule mwanamke. Spencer, hapa duniani bora kukataa kuliko kukataliwa. Warda hajanikataa mimi, ila yule jamaa kaja hapa na kudai kwamba yeye ni mume wake, niachane na mke wake. Warda mimi nampenda.
Ndio hii nasema kuwa tayari kuna mtu ambaye anadai ni wa kwake. Sasa kwa nini wewe ung'ang'anie kitu? Mimi nafikiri kwamba cha msingi Benja, mimi na wewe sasa tushikamane, tutoke nje, twende mitaani tutafute warembo. Kwani warembo wapo Benja. Huyu mwanamke sio mwanamke gani wa kukuletea mikosi Benja? Sasa angalia sasa huyu jamaa ambaye amekuja, hujui maisha yake yakoje, hujui ana kitu gani chochote. Achana, achana, achana hivi tu Benja. Kwamba unafikiri kuwa ndo mwanamke pekee ambaye unahisi kwamba ndo mzuri kuliko wote duniani?
Naamini kitu kama hicho, kwa sababu Spencer, mwanamke sio bango kama unavyodai kwamba tutoke mtaani tukamtafute mwanamke. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua mapenzi ni hisia. Sasa kama nimempenda Warda, unafikiri unaweza kunishauri kitu gani hapo? Eh?
Labda nikwambie kuwa hivi unafikiri kwamba ni kwa nini maskini hanaga wapambe? Sasa achana na hivi vitu. Mwanamke jamaa mwenyewe unasema ni jamaa ambaye yuko tafutafu. Unahisi ni mtu mwenye fedha. Wachana na hiyo kitu. Yeye ana wapambe, wewe huna Benja. Wacha Benja. Kama utanisikiliza kama rafiki yako, kama ndugu yako, hakika utapona.
Sawa.
Tuko tayari hapa?
Tayari.
Kwa ndio hivyo mama mkwe kakubali kutoa kile kifuniko. Lakini ghadhabu nazozipata mwanao natamani hata kuachika. Kwa Sababu akiingia chooni shida, makelele, yani nahisi mpaka yani huko nje wote washajua sasa hivi. Yaani napata tabu. Mimi hapa yani natamani hata kuachika sasa hivi.
Hiyo kauli ya kusema unatamani kuachika, naomba usirudie tena. Madhali wewe umejitolea kumkonvinsi mtu mzima kama yule akafanya hili swala, si kitu mchezo juu. Na yeye mpaka kaamua kufanya hili swala, unajua kakupenda kweli. Katoka wapi huko tangu alipotokea mpaka leo? Wewe ndo wa kwanza. Ina maana wote walikuwa wanafurahia hiyo. Lakini watafanya nini? Na pengine walishai kumwambia lakini yeye hakutaka. Lakini wewe mwanangu kakusikiliza. Umempeleka huko hospitali. Kafanikiwa kufanya hivyo chocho kitendo. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe uvumilie.
Mama hata kuoga.
Sasa sisi maumivu. Yeye anasikia maumivu, sio kama anapenda kulia mwanangu. Kwanza ili swala ulifanya mimi nakupongeza sana mwanangu. Umefanya jambo la ushujaa sana. Karibu baba.
Mama.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, pole baba.
Asante, asante.
Pole mwanangu. Taratibu baba.
Ai, ai, ai.
Pole pole. Ndio ukubwa mwanangu.
Tena mtu. Habari ya nyumbani mama?
Nzuri baba, vipi hali?
Kunguria basi tufanye hivi.
Pepe pepe.
Jamani.
Wasimu wa nyumbani?
Tunashukuru. Pole sana.
Bana mama, sisi tupo. Tunaendelea hivyo hivyo. Mungu anasaidia.
Ndio.
Lakini
Pole.
Recho, kuwa mwangalifu bwana.
Sasa mama, kwani mimi nimeona si nilikuwa nasogea.
Ndio hivyo nakwambia wewe mwangalifu sasa.
Mama, yani Recho nani zake anafanyaga tu, yani anamwaga tu, nipeleka peleka na nipeleka. Yani ajui na mimi nilishamwambia.
Anaumia mwezio mwanangu.
Nikamwambia Recho hii kitu mimi najua nilikimbia huko sasa hii naleta hapa.
Pole.
Ameng'ang'ana yeye, ameng'ang'ana yeye.
Kwa hiyo nyumbani kumbe ulikimbia?
Mama, tuachane na hiyo mambo. Sasa hivi tuendelee na mambo mengine tu.
Pole sana.
Ashe, nashukuru Mungu lakini kwa sasa hii tunaendelea tu, hamna shida. Niko na mke wangu hapa. Najua tutaenda vizuri tu.
Sawa.
Si ndio mama hii?
Okay.
Haya wanangu, mimi nimekuja kuwaoneni. Lakini pia naombeni muishi vizuri, msaidiane kama hivyo, mlee mwenzio kama nilivyokuambia kwa kipindi hichi kigumu, sawa?
Mama namlea lakini mwambie mkweo sijui ukoje.
Sio ikoje?
Nini ikoje?
Anipelekesha kama punda hapa sasa hivi.
Kwa hiyo nataka kuniambia unataka kuniacha kwenye matatizo, si ndio?
Aha.
Eh?
Nakuumiza?
Hamna niumizi. Bwana mzee, wewe kata tu. Usio kanikata kama ulivyonikata hapa jana. Ah, mai bwana, hebu nani?
Ah, hata ni muoga jamani.
Angalia, kata na hapa, kata kwa huku. Yaani unakata hivi, unazunguka hapa hivi pap mpaka hapa.
Ila acha uoga.
Hamna uoga wapi?
Vipi biashara lakini?
Biashara zinaenda vizuri. Japokuwa kidogo kama unavyojua situation ya sasa hivi ilivyo. Mambo sio mazuri sana.
Usijali, atakaa sawa tu mama.
Yeah.
Sawa.
Haina shida.
Safi. Sasa mbona uongei? Mbona uongei? Ah, tulia basi Galton. Unajua mimi nitakuka. We Galton. Galton. Bibi mbwa cha masiala basi jamani. Baby. Mungu wangu ni nini hiki? Galton. Galton. Ni nini tatizo? No. Nini tatizo?
Tumbo, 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 tumbo.
Limefanya nini sasa? Linakata?
Tumbo, tumbo.
Nimefanya nini? Mbona unanitisha?
Tumbo, tumbo, tumbo.
Ay, jamani Galton.
Tumbo.
Mume wangu. Galton.
Tumbo, tumbo.
Galton mume wangu. Sasa mbona uko hivi? Tumekuwa ni tatizo basi. Basi kaa vizuri mume wangu. Galton ni nini lakini mbona unanitisha? Galton mbona unanitisha sasa? Eh?
Sasa mke wangu tumbo.
Sasa mbona unanitisha? Ninafanya nini?
Tumbo. Tumbo inauma.
Galton, Galton basi pole. Galton. Ah.
Nataka kuniachia kwenye matatizo.
Sasa kazi wako utulii.
Sasa Mrecho unatuliaje?
Sasa hata kama tulii ndo muache Recho.
Kwani
Unajua wewe ndio umesababishia yote haya.
mimi nilikuwa sitaki.
Sasa huwezi kumwacha mwenzio kwenye mataa.
Nilikuwa sitaki. Nimemwambia sana, mama mwambie na wewe. Mimi nilikuwa sitaki, nikasema basi kwa sababu I love you Rachel, nikasema basi ngoja ikue. Lakini sasa nashangaa mwa raia hapa anaanza kulalamika. Acha mambo yake.
Usilalamike mwanangu, usilalamike vibaya. Sawa? Sawa. Sasa chochote kitakachopungua labda mtaniambia, msijali. Tuko pamoja wanangu.
Nashukuru mama. Nashukuru sana.
Wewe wenye nani muli nikuongezea hela utaangalia baadaye hela kidogo afu itawasaidia siku mbili tatu.
Shinga.
Si utaangalia mwenyewe jamani.
Asante.
Kudeka tu. Alafu nilikuwa nawaambia kula yenu ya mwezi huu wote nitagharamia mimi wanangu, kwa sababu mwezi huu sasa hivi yuko nyumbani haendi kazini.
Mama. Nashukuru mama.
Haya, na matatizo madogo madogo yakitokea yoyote tuambizane.
Pole. Na mama. Nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru mama.
Basi.
Basi mama, tunashukuru. Tabaki hapa na mume wangu.
Recho, Recho.
Pole, mimi sikujua.
Nilisema sumu, sinaona lakini sasa hapa.
Sasa unanipiga mimi.
Angalia nakuja kule kule. Muone.
Sasa nimefanya makosa.
Toka hapa. Muone bwana. Mama nashukuru mama.
Haya.
Nashukuru sana baba.
Pole pole mwanangu, pole. Pole baba.
Mama.
Oh. Haya, ugua pole mwanangu.
Hamna shida mamangu.
Haya, Mungu atakusaidia baba.
Tuko ngoja nipumzike kidogo maana huyu mtoto takuja kuumiza naye sahi.
Cheka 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 nini? Sio sawa. Recho. Sio unacheka wakati mwezi unasikia maumivu unacheka hivyo vipi wewe? Una akili kweli wewe? Kila kitu unamtunisha mwezi hiyo jamani.
Mama, bahati mbaya.
Ah, bahati mbaya gani? Hebu nipishe niondoke. Sitaki kuona ujinga wenu.
Naomba uondoke.
Sio nyumba.
Kaka, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Don't touch my body.
Wewe nani? Wewe nani?
We.
Hii nyumba yangu. Wewe unanyanyasa nyumba yangu wewe? Unanyanyasa nyumba yangu wewe?
Unanishika.
Kwa nini sikushike?
Unashika mwili huu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.